Kuwafanya waliokata tamaa wapate tumaini jipya, habari za kuwafanya wenye shida na matatizo waweze kuwa na tumaini jipya, habari za kuwafanya watu ambao hawana makazi ya kudumu waamini kwamba yapo makazi mengine ambayo ametuandalia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo watu hawa mara nyingi huwa hutaka kwenda kinyume na neno la Mungu wakiwatumia watu wa propaganda. Kama unavyoona hapa, hawa watu waliopeleka kadhi wanaonekana ni watu wa propaganda kwa sababu wamesema kwamba wanachafua mji. Hivi neno la Mungu linawezaje kuchafua mji kama sio propaganda? Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, unatakiwa ujiongeze unaposikia habari, japokuwa kwa sasa hivi kwa sababu dunia ni kijiji kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi ndio faida za dunia kuwa kijiji kimoja. Wapo watu ambao wanatumia fursa hii ya dunia kuwa kijiji kimoja kwa ajili ya uharibifu. Lakini habari za dunia kuwa kijiji kimoja, maana yake ni kwamba habari ikitoka leo Marekani, mtu yoyote anaweza akawa nayo katika simu yake, mtu yoyote anaweza akawa nayo katika mtandao. Kwa hiyo kitu cha kushangaza tu ni kwamba jamii zetu nyingi sasa hivi bado zinaendelea kutumia propaganda za miaka ya 80, kipindi ambacho hakukuwa na TV, kipindi ambacho hakukuwa na simu, kipindi ambacho hakukuwa